إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن من أعظم المصائب التي ابتلي بها الناس الجهل. عباد الله، اتقوا الله، mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu, na mutambue ya ibadallah, anna min a'zami almasaib, hakika katika mambo au katika mitihani iliyokuwa mikubwa zaidi na mabalaa ambayo ni makubwa zaidi, allati ibtuliya biha an-nas, ambayo watu wamejaribiwa nayo na kupewa nayo mtihani, aljahl, ni ujinga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tunaweza tukasema ndiyo jambo ambalo ubtuliyat hadhihi al-umma, umma huu umepewa mtihani kwa jambo hilo. Hakuna jambo kubwa kama ujinga wa kutokumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake. Ibadallah, aljahl fa innahu aslu kulli sharrin, ujinga ndio asili ya kila shari, wa sababu kulli inhirafin, na ujinga ndio sababu ya kila mtu kupinda na kupondoka katika haki, ni kwa sababu ya ujinga. Wa babu kulli bid'atin wa dalalah, na ujinga ndio kila mlango wa uzushi na upotevu unaanza kwa sababu ya watu aljahlu biddin, ni ujinga katika dini, hawataki kusoma, ndio maana watu wanapondoka na kuwa wakaidi kutokuijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, bal la yu'badu Allah haqqa ibadatihi illa bililmi an-nafi', bali Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi ukweli wa kuabudiwa isipokuwa kwa elimu yenye manufaa. Allah amekataa, ya aballah, Allah anakataa an yu'badu biljahl, kuabudiwa kwa ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala hataki ibada ya mtu mjinga. Yu'badu bililmi nafi', Allah anaabudiwa kwa elimu yenye manufaa. ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، na kwa ajili hii ndio maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu anasema qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, sema we Muhammad, je, hivyo anaweza kuwa sawa wale ambao wenye kujua, wenye ilmu ya dini? Maana yake ya'lamun, wanajua mambo ya dini, wanaswali kiilmu, Wanafunga kiilmu, ndoa zao za kiilmu, miamala yao na jamaa zao na kuamiliana kwao na majirani zao ni kwa ilmu. Je, hivyo wanaweza kuwa sawa? Walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui kitu, ay la ya'lamuna shay'an, hawajui chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wakadhalika yaqul tabaraka wa ta'ala fi kitabihi alkarim, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika kitabu chake kitakatifu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'lam, jua kwanza, soma kwanza ya Muhammad, fa'lam, basi kwanza tambua na usome, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, kwanza ilmu. Ndio maana al-Imam al-Bukhari al-Allama alipokuja katika sahihi yake kuileta ya hii akasema, fabadaa bililmi qabla alqawli walamal. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kwanza katika ya hii kwanza kusoma kabla ya kutenda na kabla ya kuzungumza. Na hii ndio manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, msingi madhubuti. Usifanye ibada mpaka kwanza uwe na elimu nayo. Kadhalika usifanye da'wa kulingania watu hali ya kuwa huna ilmu ya jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mtume wake tena, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Qul hadhihi sabili, sema ya Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah, ala basiratin, juu ya uoni, juu ya ilmu, kwa sababu basira a'la hiya a'la darajati al-ilm. Albasira ndiyo daraja kubwa zaidi ya elimu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo dini hii ya Kiislamu mabniyun ala al-ilm, imejengwa juu ya ilmu, kuanzia wale wenye kufanya ibada, kadhalika wale maduat wenye kulingania, lazima wawe na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujulikaniwe wapi umesoma, si ujifanyie tu mambo kiholela holela, kwa sababu Allah hataki ibada ya mtu mjinga. Tadhakkar ya Abdullah, kumbuka na ufikirie mja wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yakula, anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Allah anaambia mtume wake asome, iqra, kwanza soma kwa jina la Mola wako mtukufu aliyetukuka ambaye ameumba. Kwanza akaambiwa mtume alayhi salatu wassalam asome. Fakanat awwalu ayatin nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amran bilqira'ati walilm, ikawa aya ya mwanzo basi iliyoteremka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilikuja na maamrisho ya kumwamrisha mtume alayhi salatu wassalam asome, kisha baadaye kadhalika aitafute ilmu ya dini. Ndio maana mtume alayhi salatu wassalam akasema innamal ilmu bittaallum, hakika si vinginevyo elimu ni kwa kujifunza, ni kwa kusoma. Wako wapi leo watu katika madaris? Leo watoto darasa la 4 unaambiwa aenda tuition, hana muda wa kusoma Qur'an. Watu wako katika discussion ya mambo ya kidunia sekula, lakini hakuna discussion ya dini. We huoni aibu Muislamu mzima mpaka leo hujui kusoma Qur'ani kwa kuangalia bin nadhar, la bil hifdh, si kwa hifdhi bali kwa kuangalia. Ukifanywa challenge, ukiambiwa usome Qur'an, hiyo hapo mashafu inakushinda. Na wale wengine wenye kusoma wanabambanya bambanya, wanasoma majanga majanga, na huo ndio uhalisia. Kama sifanyi ghulu, asilimia 95.5 ya Waislamu wingi hatujui kusoma Qur'ani kwa kuangalia, achilia mbali kwa hifdhi. Leo ni aibu. Lakini mtoto akifika standard 6, darasa la 6, atatolewa madrasa, atapelekwa tuition, atapelekwa kambi, kwa sababu apasi katika mambo ya kidunia. Tukaisahau dini yetu, na mwalimu wa madrasa akadharauliwa. Fizi ya mwalimu wa madrasa ile anaolipwa mwisho wa mwezi aweza akalipwa shilingi 2000, 1000, na hivyo wazee hawaleti.
Lakini huko shule atalipwa mtoto fizi ya milioni 1 semester pengine, au zaidi ya milioni 1 baadhi ya maskuli ya private. Walimu wa madrasa watakula wapi? Utaambiwa mwalimu wa madrasa ni wa Mungu, atalipwa na Mungu, lakini shule atalipa mafizi ya bei ghali. Tunaenda wapi sisi Waislamu? Nani atausoma Uislamu huu? Nani atautetea Uislamu huu? Unasubiri Peter au John aje usome Uislamu huu na utetee? La hasha wa kalla, sio hivyo. Ikhwat al-iman, in ibadallah, innal jahla afatun adhima, ujinga ni janga kubwa sana katika mzigo ambao tumepewa na mtihani na Allah, ni mzigo wa ujinga kwa Waislamu hawataki kujua dini yao. Afatun adhima. Kwa nini sekula unasoma mpaka madigrii matatu lakini dini huna habari nayo? Afatun adhima, ni janga kubwa ujinga. Bali ujinga yuqi'u sahibahu fi shirki wal bid'a wal maasi wal munkarat wal muharramat. Ujinga unamtumbukiza mtu kuingia katika bid'a na uzushi na maasi na munkarat na mambo mengineyo katika mambo ya haramu. Ujinga, hakuna chenginecho. Kadhalik wayajaluhu yaqul ala Allah bighairi ilm, ujinga unamfanya mtu azungumze kwa Allah, amzungumzie Allah pasina na ilmu. Na haya ni makosa makubwa. Leo ukienda katika masoko, wale wenye kujadiliana kuhusiana na ilmu ni mijitu mijinga, haijawahi kusoma dini yao, lakini utasikia mimi sijasoma lakini hunidanganyi. Angalia, mimi sijasoma anasema nakiri, lakini hunidanganyi. Vipi usidanganywe na hali ya kuwa huna ilmu? Qad qala subhana, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Wala usifuate wala kuyafuatia wala usiseme wala taqul, wala usizungumze yale ambayo huna elimu nayo, huna ujuzi nayo, nyamaza, kwa sababu hakika usikivu, masikio, kadhalika macho na moyo, yote haya yataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo umezungumza pasina na ilmu. Ndio maana kadhalika Allah akasema katika madhambi makubwa, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ni kuzungumza nyinyi Waislamu katika yale ambayo, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kumzungumzia Allah yale ambayo nyinyi hamuna ilmu nayo, ni dhambi kubwa, na ndio asli ya watu kuingia katika ushirikina na bid'a na kupotea, ni kutokana na kumzungumzia Allah pasina na ilmu, ujinga. Ibadallah, wa min athari aljahl, katika athari mbaya za ujinga, athari mbaya za ujinga, huu ujinga huu ndio ambao unasababisha intisharu albid'a wal khurafat, kuenea uzushi na mambo ya ujinga, mambo ya upumbavu kwa sababu ya ujinga. Kadhalika huu ujinga ndio ambao unapelekea katika muharramat, katika mambo ya maasi kwa sababu ya ujinga. Kwa tujiepusheni na ujinga. Kadhalika ujinga ndio unaofanya walghulu fil ashkhas, kuwanyanyua watu, kuwaweka daraja si zao. Watu wanafika mpaka kuabudu makaburi kwa sababu ya ujinga. Watasahul fil muharramat, na watu kupuzia katika mambo ya haramu. Mtu anaona ni kawaida kula riba, kuchukua mikopo ya riba, hawa ambao wanaitwa kausha damu ambao wamejaa katika miji yetu. Kadhalika huu ujinga ndio unaopelekea walqauli fi dinillah, kuzungumza katika dini ya Allah birrai wal hawa, kwa rai na matamanio. Mtu anaona mimi naona hivi hivyo, mimi naona hivi. Unaona nini? Umesoma wapi? Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Kama hujui sema la adiri, sijui, kwa sababu kusema la adiri nisful ilm, ni nusu ya elimu. Acha kujitwisha mzigo si wako, hulaumiwi wewe utakapoulizwa ukasema la adri. Aimma kadhalika, kabla ya hapo Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba waliulizwa wakasema Allahu a'lam. Vipi wewe ambaye hata tabatiada huijui kusoma kwa uzuri kwa kuangalia, unatoa fatwa katika mambo ambayo huna elimu nayo? Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tusomeni elimu yake, kwa sababu akhera na mbele ya Allah sio mbali. Ndugu zangu Waislamu, tutakwenda kuulizwa Tulivyoitekeleza na kuiacha elimu hii ya dini, na itakuwa hatuna majawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من ذهاب العلم، فقال فيما رواه البخاري ومسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، وفي رواية ينتزعه من صدور العباد. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika alitahadharisha kunako kuondoka elimu ya dini fi akhir zaman, mwisho wa zama elimu itaondoka, wayadhharu aljahl, na utadhihiri ujinga, na hii ni katika alama za kiyama. Akasema inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaqbidu alilma intiza'an, hatoinyakua elimu na kuipora kwa kuinyakua moja kwa moja, kwa kuiondosha moja kwa moja. Yantazi'uhu minan nas, kuinyakua kutoka kwa watu. Mtu amelala ni mwanachuoni akaamka hali ya kuwa hana tena elimu katika kifua chake. La, Allah haichukui elimu hivyo, walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Allah anainyakua na kuichukua ilmu kwa kuwafisha wanawachuoni, kuwaondosha katika miji na kufariki wanawachuoni. Hatta idha lam yabqi aliman, mpaka itakuwa hakuna, hajabakia mwanachuoni wowote katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watawafanya watu wale waongozi wao na viongozi wao ni mijitu mijinga. Hao watu wajinga ndio ambao watawafanya viongozi. Utaangaliwa wewe una kanzu na unavaa kofia, ndio basi tuswalishe, tuongoze jeneza yetu, tuongoze ndoa zetu, mirathi yetu, lakini hana elimu nayo, hajulikani aliposoma. Hao ndio ambao watafanywa viongozi katika jamii na watasikilizwa. Mtume alayhi salatu wassalam asema itakapofikia hali hii, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya watu basi viongozi mijitu mijinga. Fasuilu, wataulizwa watu hao, faaftau bighairi ilmi, watatoa fatwa pasina na ilmu, watatoa fatwa pasina na kitu ambacho hawakijui elimu yake, wao watatoa fatwa na watakijibu. Fadhallu, watapotea wao kwanza ambao wamejibu maswali hayo, kadhalika waadhallu, na watapoteza watu wengine. Na hili ndio baya zaidi. Ama hili fadhallu, wakapotea wao tu, haina shida, lakini waadhallu, na watapoteza watu wengine bighairi ilm, kwa sababu hawana ilmu nayo mambo hayo. Muttafaqun alayhi. Ibadallah, yaqul al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi nuniyatihi, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim katika nunia yake, waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amran fi at-tarkib muttafiqan, wahyun min al-Qur'an au min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim rabbani. Anasema waljahlu da'un, ujinga ni gonjwa, qatilu, tena lenye kuua, wa shifa'uhu amran, na ponyo lake na tiba yake ni mambo mawili, fi tarkibi muttafiqan, ambayo yanakuafikiana katika sentensi moja. Wahyu min alquran, kwanza tiba yake ya kwanza ni wahi kutoka katika Quran, kitabu cha Allah, mtu asome. Kadhalika au min sunnatin, au sunna za bwana mtume alayhi salatu wassalam. Wa tabibu dhak, na daktari wa hilo ambayo atalisimamia kukutibu moyo wako ambao umesibiwa na maradhi mabaya ya ujinga, al-alimu rabbani, ni mwanachuoni mlezi ambaye atakusomesha, kwa sababu elimu ni kwa kusomeshwa, si kuchukua vitabu ukajisomea, lazima usomeshwe. Mtume alayhi salatu wassalam alisomeshwa na mwalimu wake ni Jibril alayhi salam. Vipi wewe utajisomea? Ibadallah, waqad kana as-salafu as-salih, na ilikuwa wema waliotangulia min as-sahabati wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in, wote ilikuwa yuadhimuna al-ilm, wakiadhimisha elimu ya dini, wayuhadhiruna min al-kalami bighairi ilm, na ilikuwa wakiwatahadharisha watu Kuzungumza pasina na ilmu, wal amali bighairi ilm, na kufanya matendo pasina na ilmu, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Mtu mwenye kufanya amali anaswali pasina na ilmu, Allah haikubali swala yake, haikubali saumu yake, hakubali ibada yoyote, hata biashara. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana ukisoma vitabu vya fiqh kuna mlango wa al-buyu', mlango ambao unaeleza masuala ya biashara, lazima tusome. Leo watu wanajifanyia biashara pasina na ilmu, ndio maana wanatumbukia katika maasi, katika mambo ya haramu, katika riba, katika mambo mengineyo, kwa sababu hawana ilmu nayo. Na ukiwaambia ni riba hiyo, wanafanya makasiriko na ugomvi mkubwa. Ndio maana al-Imam Ahmad ibn Raslani al-Shafi'i fi manzumatihi al-fiqhiyya, al-Imam Ibn Raslan ana kitabu anaita Safwatu Zubad au Matnu Zubad, kitabu cha mashairi katika madhhabi ya Shafi'ia, ni kitabu ambacho chenye kutegemewa. Yeye ana maneno haya, anasema: wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila mtu ambaye mwenye kufanya matendo pasina na ilmu, hajasoma dini, anajifanyia tu, amali zake ni zenye kurejeshwa, wala Allah hazikubali wala hazifiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala halipi thawabu yoyote, bali anapata madhambi kwa sababu ni mwenye kufanya matendo bighairi ilm, kwa ujinga. Na Allah la yu'badu biljahl, haabudiwi kwa ujinga. Ndugu zangu Waislamu, tukae chini, tupinde goti, watoto wetu tuwapeleke madrasa wasome Qur'an mwanzo mpaka mwisho, kadhalika wahifadhi Qur'ani hii, na hii ndiyo izza na utukufu wa Uislamu. Uislamu haupelekwi tu sekula, na wala si haramu sekula, lakini ihtimam na juhudi kubwa hatujaziweka katika madrasa. Iko wapi tuition leo ya madrasa? Iko wapi discussion ya madrasa? Yako wapi mabanda mazuri ya watoto wetu kusoma madrasa? Leo mtoto akienda madrasa ananuka jasho kikwapa, lakini akienda shule apigiwa pasi na mafuta mazuri, begi zuri, begi 50,000, lakini akienda madrasa anapewa mfuko ule wa ukili au mfuko wa lailoni, nenda. Au wapi shule 1000, lakini madrasa itakuwa 200, au akapewa bale la sheli, nenda zako chuoni, au hakuna leo, nenda. Kwa nini tuidharau dini yetu? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.